Shabani pamoja na Abduli Mshindo Mkenge. Peter Tino amvulia kofia Clement Mzize, amfananisha na John Raphael Bocco. Huyo ni gwiji wa soka nchini Peter Tino amekiri kuwa kasi na mwendelezo wa Clement Mzize tangu alipotoka Yanga B kwenda kwenye senior team amekuwa na mwendelezo mzuri na performance nzuri.
Peter Tino Samjo.
Na tukiangalia katika msimu uliopita, msimu wa 24 25, Clement Mzize alionyesha, aliwasha cheche ama tuseme aliwasha moto kweli kweli katika msimu huo. Mabao 19 ya ligi, alifunga mabao 14, lakini pia alitoa asisti 5, rekodi ambayo inamfanya Peter Tino kumfananisha na John Raphael Bocco. Nikirudi kwako Mkenge, ukimtazama Clement Mzize kichwani mwako anakujia John Raphael Bocco?
Ananionyesha, lakini ana kazi ya kufanya. Unajua bana Betha,
Bocco ambaye yeye alikuwa na mabao 156.
Bocco kwangu mimi ni miongoni mwa mastoka bora kabisa. Yaani ukiweka mastoka bora katika nchi watano wale kupata kutokea, huyo Peter Tino mwenyewe anaingia.
Okay.
Peter Tino hakuwa striker wa masiala masiala, kwa sababu Betha nikumbushe mwaka 80 ambao sisi tunafuzu fainali za mataifa Afrika kwa mara ya kwanza. Hapa tulicheza tukashinda 1-0 dhidi ya Zambia. Goli alifunga Mohamed Adolf Richard. Mechi ya marudiano imechezwa Zambia katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Jamaa ametangulia goli. Peter Tino akaenda kusawazisha, na nakumbuka mechi hiyo mtangazaji alikuwa Mshindo Mkenge. Mshindo Mkenge baada ya kutangaza goli anasema Peter Tino ametupeleka Lagos, kwa sababu mashindano yalikuwa yanafanyika nchini Nigeria.
Lag.
Tutoke hapo tuje kwa nani, bwana mdogo Mzize. Mzize anaonyesha hicho kitu anacho. Tangu ameibuliwa kutoka Iringa na Mshindo Msola amemleta katika tembea ya kutana na Zahera, anaonyesha hicho kitu. Nabi akaanza kumwamini, na nakumbuka fainali ambayo Yanga wamecheza dhidi ya Usma, nani Mzize ndiyo alikuwa mchezaji mdogo mle kiwanjani. Alikuwa mdogo kwa maana age, lakini in terms of performance ilikuwa superb.
Nakumbuka kipindi kile alikuwa na miaka 19, eh?
Yes, sikumbuki kama ni kama 19, yes.
Kama sikosei. 19 ilikuwa.
Lakini anaonyesha hicho kitu anacho, ila ana kazi ya kufanya, kwa sababu Betha kulinganishwa na mchezaji fulani ambaye kuna kitu ameacha, kwako hilo ni deni, kwa sababu unapaswa umtazame huyo kama idol wako. Nini ambacho amefanya? Bocco amefanya vitu vingi katika mpira wa nchi hii.
Ni kweli.
Kupata goli 150 kwa mpira wetu sio kitu kidogo. Yaani ni kazi ngumu kweli kweli. Kwa hata Mzize mwenyewe anapaswa ifurahie huo ulinganisho ambao Peter Tino amempa, lakini imchukue na imuamshe kwamba sasa anapaswa kufika kule ambapo huyu legendari mimi nimefananishwa naye.
Kaka yake. Juma Shabani, nikirejea kwako swali hili hili, mabao 156 ndani ya miaka 17, tunamwona hapo Clement Mzize.
Mkengo utanikumbusha mara ya mwisho Mohamed Hussein Machinga alifunga goli 150 plus mwaka 99, si ndio?
Hiyo kiujumla.
Kiujumla, si ndio? Ndio rekodi iliyoko hapo. Kuanzia 99 hiyo kuja kuitafuta mpaka alipokuja kulitaya John Bocco. Tunazungumzia ni era ambayo ya zaidi ya miaka 23 mpaka 24, si ndio? Imechukua muda mrefu zaidi. Na kwa upande wa Clement Mzize, anahitajika kuweza kufanya kazi ya ziada kwa sababu ashakuulizwa Sir Alex Ferguson msimu wa kwanza wa Rashford, wa pili alikuwa na hiyo consistency ya kuscore kila siku. Akaambiwa unamwona Rashford akiwa ni Wayne Rooney mpya ndani ya Manchester United. Akasema kuwa Rooney inawezekana, lakini haya ambayo aliwafanya Wayne Rooney na haya magoli ambayo ameyafunga zaidi ya 250 itakuwa ni vigumu, kwa sababu wachezaji wengi wa sasa hivi hawawezi kukaa na klabu moja kwa muda mrefu.
Mrefu.
Ukiangalia kweli Marcus Rashford hajakaa sana United, ameenda wapi? FC Barcelona kwa mkopo. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni legacy ambayo Bocco ameenda kwenda kufanyaje, kwenda kuiweka.
Ameacha.
Misimu 17 kwenye upande wa ligi. Sasa hivi tuna Clement Mzize ambaye ana almost zaidi ya misimu mitatu mpaka minne kwenye upande wa ligi.
Mpaka minne.
Ameenda kwenda kuukosa msimu mmoja akiwa na majeraha.
Na hapo ongezea pancha za kutosha.
Yes, ndo tunazungumzia season yote ambayo ameenda kwenda kufanyaje, kwenda kuikosa. Magoli 156 sio kitu kidogo Betha. Itamhitaji Mzize aweze kucheza katika piki hii hii kwa zaidi ya miaka 15 mpaka 17.
Sahihi.
Je, tuna huo uhakika kwamba tunaweza tukampata Clement Mzize katika Hiyo miaka na angalau kipindi cha kina John Raphael Bocco hakukuwa na mashindano mengi kama ilivyo kwa sasa hivi. Sasa hivi kuna Muungano, kuna Mapinduzi, kuna CAF Champions League, kuna kila aina ya mashindano ambayo
Kwanza Juma, ngoja nikwambie. Achana na Mapinduzi, Muungano. Mzee wangu, Mzize akiendelea kuwa hivi alivyo anavyofunga, hawezi tena kubaki kwa mchezaji wa Yanga.
Yes. Biashara ya mpira inaweza
Biashara ya mpira.
Kwa hiyo hizo namba kuja kuzipata itakuwa ni ngumu, Kwa sababu wao kina Bocco na Mohamed Hussein waliweza kwa sababu wao si wanacheza hapa hapa.
Ni ngumu. Tofauti na miaka ya zamani.
Yes.
Wewe unafikiri Mzize karudi labda kapiga chuma 16. Msimu unaofuata labda kapiga chuma 14. Watadondokalaje hapa?
Watakuja atamchukua. Na sio hapo, kwa sababu hata ukiangalia msimu wa mwaka juzi Afrika Kusini alikuwa anatajwa.
Al Ahly hao hapo.
Msimu uliopita Morocco pia Mzize alikuwa anatajwa.
Anatajwa.
Kwa hiyo tukiignore namba za Bocco, tukija kwenye Mzize kama Mzize, of course ana hivyo vitu, ana kasi, ana uwezo kwa maana ya ufundi wa mguuni, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kufunga kila aina ya magoli.
Hawezi.
Sawa sawa.
Nadhani ni moja kati ya washambuliaji ambao kwangu mimi katika baada ya kumkosa John Raphael Bocco ambaye naweza nikasema kwamba ni top top striker, Clement Mzize anaingia hapo. Na Yanga walikuwa wanamkosa mchezaji mzao kwenye eneo la ushambuliaji ambaye anaweza akaperform vizuri baada ya kumkosa mchezaji kama Simon Msuva.
Simon Msuva.
Kwa sasa nadhani wana huyu Clement Mzize.
Clement Mzize.
Yes.